Klabu ya Al Ahly ya taifa la Misri wamelambishwa mchanga siku ya jana mara baada ya kupigwa kichapo cha bao 4-1 na klabu ya Real Madrid katika mchezo wa nusu fainali katika kombe la dunia katika ngazi ya vilabu. Ali Maâloul katika klabu ya Al Ahly alifunga bao la kufutia machozi katika dakika 61, wakati upande wa Real Madrid Vinicius Junior akifungua ukurasa wa mabao katika dakika 42, Valverde dakika 46, Rodrigo dakika za nyongeza huko za 90, lakini pia Arribas dakika za nyongeza pia za 90 huko na kukamilisha mabao kuwa ni 4-1. Sasa Real Madrid hao wanatinga fainali ya kombe hilo la dunia kwa ngazi ya vilabu kufuatia ushindi huo wa bao 4-1 dhidi ya wawakilishi wa Afrika Al Ahly katika mchezo huo wa nusu fainali. Sasa kufuatia matokeo hayo, sasa Real Madrid anakwenda kukipiga na klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia katika michuano hiyo, na pengine sasa unaweza kuona labda nafasi kwa Real Madrid inaweza kuwa ni kubwa kuchukua kombe hilo. Ni mechi ambayo ilikuwa ina mvuto sana, hasa kwa raia wa Afrika wakitamani kuona vipi bwana huyu mwakilishi wetu Al Ahly atatoboa ama ndo tena itakuwa hivyo, lakini bahati mbaya sana ni kwamba ameambulia kichapo cha bao 4-1.